Asante sana mwandishi wetu Caroline. Na mtazamaji, kumbuka kupata huduma zetu ama kuweza kuwasiliana nasi kwa njia moja au nyingine kwa minajili ya kuwafikia matakwa yako pale nyumbani. Kumbuka unaweza fika pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Tandao TV Kenya, ama ufike kwenye afisi zetu ambapo tunapatikana hapa Rudra kwenye Shift Building third floor, unaweza kupata pale. Mtazamaji, baada ya runinga Tandao kuweza kuzindua sura yake mpya, je, mwananchi wa kawaida ana mtazamo gani? Basi ni dhahiri kuwa kila kilicho basi kizuri kinajiuza, na baadhi ya wananchi wanatabasamu yero kuhusu runinga ya Tandao kuwa na sura mpya na kuwa sauti ya mwananchi katika jamii. Ernest Kinaibe anatupa taswira kamili.
Uzinduzi upya wa runinga ya Tandao ni hatua inayowapa matumaini watazamaji wengi, kwani ni ashirio la kuboreshwa kwa utendakazi wake katika kuelimisha, kuburudisha na kufahamisha umma yanayojiri. Watazamaji kadhaa wameelezea ubora wa runinga hii ya Tandao na kujivunia jinsi inabadilisha maisha yao, huku wakiwa na matumaini kuwa umaarufu utaongezeka. Mwanabodaboda Robert Muhwana anafurahia vipindi vya burudani vinavyopeperushwa hewani na kusisitiza kuwa kwa kweli vinapendeza.
Kwa majina naitwa Robert Mukhwana, natoka sehemu ya Nangwe. Mimi ni mkaaji wa hapa Capital Point. Nimefurahia sana Capital Point hapa tukupata station ambayo inaitwa Tandao TV. Tandao TV inatuelimisha mambo iliyo njema. Asubuhi tunapoamka tunafuatilia vipindi ambavyo zinaendelea. Kama leo nimeangalia jinsi wa mapenzi ikanifurahisha sana, hata karibu nichelewe, lakini nikasema wacha niende karibu nifanye kazi yangu kwanza.
Mbali na kuburudisha na kuwasilisha habari kwa umma, runinga ya Tandao huhakikisha kuwa sauti ya Wakenya inasikika.
Jina naitwa Benedict Makoha Masai. Alafu nashukuru sana upande wa mtandao kusonga karibu na sisi. Tutakuwa tukishirikiana nao, tutakuwa tunatoa changamoto zile ambazo zinatukumba, wanatusaidia kutuwekea kwa media ama kwa mtandao.
Uzinduzi huu umewapa matumaini Wakenya wengi, kwani wanafahamu fika kuwa watasikika katika runinga hii ya Mwananchi. Benedict Makoha, ambaye pia ni mhudumu wa bodaboda, hakusita kupaza sauti yake kufuatia masaibu yanayowakumba kutokana na kupandishwa kwa bei ya mafuta.
Saa hizi ningependa kuongelea jambo la mafuta. Serikali ni kama haijali mtu wa chini, haswa sana mtu wa ambaye anaendesha motorbike. Ukipandisha mafuta, mtu wa motorbike anaumia sana, kwa sababu sasa hata akiweka mafuta ya 100 hauwezi enda kama hapa karibu kwetu hapa Nalondo kurudi, mafuta hii ya 100 imeisha hivyo, na safari ya kutoka hapo kwenda Nalondo ni shilingi 100. Already atakuwa amefanyia mafuta peke yake. Sasa ningeomba serikali itujali upande wa mafuta, angalau watupunguzie, hata angalau wakirudisha hata 112 afadhali.
Mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tandao Bwana Robert Wanyonyi anasema kuwa mikakati kabambe imepangwa kuhakikisha kuwa runinga ya Tandao inaongoza magharibi mwa Kenya, nchi nzima na hata barani.
Na kwa watazamaji tu wetu tunawaambia kwamba wazidi kufuatilia runinga ya Mwananchi ya Tandao TV Kenya, manake hapa ndipo utapata sauti ya mwananchi ikisikika. Hapa ndipo utapata vipindi vilivyokolea kweli kweli, vipindi muhimu muhimu ambazo wenyewe wanajua, basi tutazidi kuendeleza na hata kuizimarisha hata zaidi, on top of introducing other new programs that are on board coming, because after this tomorrow we'll be having an editorial and programming meeting to ensure that we liaise with our partners in Brazil, in USA, because they are supplying us with very good content. We will ensure that we write to them, tell them about the new dispensation, and then for the viewers, especially those who love soaps, we are coming with a bang.
Tandao Media Group aidha inajitahidi katika kubadilisha maisha ya wananchi kupitia kwa shindano la Shinda Shopping ambayo huzawadi watu wengi na kuwafanya kuanza biashara ndogo ndogo.
Hata ninaambia yule mtu ambaye ananiangalia kwa sasa aweze kucheza, awe na bidii ili pia yeye naye siku nyingine aweze kuwa kama mimi leo nimeshinda, na nina furaha nyingi sana.
Wale wote ambao wako hewani kwa sasa hivi Wale ambao wananishuhudia nikiwa Tandao TV. Ningependa kusema wacheze huu mchezo, ni halali.
Hii ni mojawapo tu kati ya hatua ambazo runinga ya Tandao inazidi kupiga ili kuboresha utendakazi wake. Nikiripotia Dira ya Tandao, langu jina ni Ernest Kinaibei.
Asante sana mwandishi wetu Ernest kwa habari hiyo.